Yanga hata anateseka au anaangusha alama, lakini kiuhalisia bado ni mbali sana. Pengine pointi zetu zingeweza kubaki hizi hizi, lakini yeye mwenyewe ndo alizifanya zikawa kubwa dhidi ya kina Mbangula, Tanzania Prison. Kwa hiyo sisi bado Yanga tumerelax, tunajua kabisa ubingwa ni wa kwetu, na sio tu tumeangusha hii ya Azam, hata ikitokea mechi nyingine tumeangusha, kwa sababu bado Simba wanacheza na sisi tunacheza, lolote linaweza likatokea. Ligi ni marathon, leo unafungwa, kesho una draw, kesho kutwa unashinda. Kikubwa una maintain ushindi. Kama tunaweza kwenda mechi 10 bila kufungwa, tunakuja kufungwa ya 11, tunajiweka nafasi nzuri. Mechi zinazidi kuisha na alama bado tunazo za kujitetea kuelekea kwenye ubingwa. Lolote linaweza likatokea, ndugu yangu.
Dube alikuwa jukwani leo.
Yes, alikuwa jukwaani anajiandaa dhidi ya timu yake.
Unatamani kitokee nini?
Unajua Dube sawa anaweza kweli akawa amekuja kuiangalia Yanga, lakini haimaanishi kwamba Dube tayari ashasajiliwa na Yanga. Dube bado hajasajiliwa na Yanga kwa sababu gani? Bado ni mchezaji wa Azam na ana mkataba na Azam. Kwa hiyo tegemea lolote linaweza likatokea. Ni mwanamichezo, ni football. Sio tu Dube, hata Mohamed Hussein Mudikala alikuwa jukwaani anaangalia mpira wa Yanga. Msio tu wapambe na wambea kusema mlimuona Dube jukwaani. Mohamed Hussein nimekutana naye pale, goalkeeper wa Dodoma Jiji Mudikala, nimemuona na marafiki zake Mwaita Gereza pia nimemuona mchezaji wa Geita. Kwa hiyo sio tu huyo Dube mliyemuona, wachezaji wengi wapo kwa sababu ligi imesimama. Isiwe surprise sana ya Dube na kutengeneza story. Of course ni mchezaji mzuri. Yanga ni kama unaiona viungo wana shine zaidi kuliko mastriker. Tuna mtu kama Gwede, namba zake sio nzuri sana. Clement naye amekuwa na changamoto kidogo, lakini ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo nadhani akija pale atakuja kuweka chachu nzuri na changamoto nzuri kuelekea katika safu ya ushambuliaji ya Yanga. Ni kama safu ya ushambuliaji ya Yanga tayari imesha slow sana. Ukimwangalia Muda ana shine, Max ana shine, Aziz Ki ana shine, lakini ukija kwenye eneo la ushambuliaji ni kama washine. Kwa hiyo kama tutampata Dube itakuwa ni baraka na jambo la kufurahisha zaidi kwenye klabu yetu.
Kwa Mamelodi aje.
Aje, unajua approach ya kucheza na Azam ni tofauti na approach unaenda kucheza nao Mamelodi Sundowns. Unaweza ukasema Yanga alivyocheza leo hivi akikutana na Mamelodi ameisha, lakini hujui mechi ya Mamelodi itakuwaje au wachezaji niliokuwa nawataja hapa wakawa wamerecover, kina Mauya, kina Pacome, kina Aucho. Kwa hiyo tegemea lolote linaweza likatokea, ndugu yangu.
Pacome Zouzoua, mchezaji tegemezi wa Young Africans, anapata majeraha, anatolewa nje. Hampati mashaka kuelekea katika mchezo wa kimataifa kumkosa Pacome, lakini pia tunaelewa kwamba kiungo fundi anakuambia mwenye dimba lake anaendesha pale katikati anazungumzia Khalid Aucho naye yuko kwenye majeraha. Haupati mashaka, lakini pia ukizingatia katika mchezo huu wa leo kutolewa kwa Pacome, lakini kuwepo na Aucho, inaelezwa pia moja kati ya tatizo ambayo pia imesababisha Young Africans kuweza kupoteza alama tatu. Vipi kuelekea katika mchezo wa kimataifa, lakini pia katika mchezo wa leo kwa kukosa wachezaji hao ambao mmoja ameumia akiwa ndani ya uwanja leo na mwingine akiwa majeraha ambayo hakuingia kabisa katika mchezo wa leo.
Mimi nikwambie kitu kimoja, kwanza ni kuwaombea dua, kwa sababu unapozungumzia watu muhimu kwenye game za kimataifa, wachezaji wa Yanga Aucho na Pacome ni watu muhimu sana. Juu ya kwamba sisi tunasema wachezaji tumesajili wachezaji 25. Katika wachezaji 25 wote wana umuhimu katika klabu. Lakini kuna wale top, yani, umeelewa? Maplayer ambayo kwamba akiwepo ndani ya uwanja unajua kweli kuna kitu leo kitafanyika. Niseme tu kitu kimoja kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma shfina. Mwenyezi Mungu awape shifa, Mwenyezi Mungu awape afya, Mwenyezi Mungu awafanye wa mabwana wapone mapema. Khalid Aucho, Kibwana Shomari pamoja na Zouzoua Pacome warudi ili kikosi kikamilike tunapoenda kwenye game za kimataifa. Mwenyezi Mungu awape afya, Mwenyezi Mungu awape subra katika maumivu yao, Mwenyezi Mungu awape kila nguvu ambayo inahitajika ili warudi mapema, kwa sababu ni watu ambao tunawahitaji kweli kwenye game ya kimataifa. Ni watu ambao wazoefu, watu ambao wamepita katika mikiki mingi. Ukimwangalia Zouzoua Pacome wakati yupo Aseki, kuna mechi nyingi sana amekutana nazo, amefika mpaka nusu finali nafikiri shirikisho. Mtu ambaye amekutana na changamoto nyingi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni mtu ambaye sisi tunamhitaji arudi. Ukimwangalia Khalid Aucho amekutana na mikiki mingi katika bara la Waarabu, amecheza mpaka nje ya nchi huko. Ni mtu ambaye amekutana na mikiki mingi. Mtu ambaye tunamhitaji sana, na ndio maana nikasema Allahumma shfina, Mwenyezi Mungu awape shifaa wa watu warudi mapema, awaponye. Basi Mwenyezi Mungu awajalie warudi katika kikosi haraka iwezekanavyo, ili tutapokutana na Mamelodi tarehe 30 wawepo ndani ya pichi. Nafikiri tutafurahi zaidi.
Mtani wako akishinda mechi yake ya ligi ijayo anakuwa umemzidi alama 4. Katika alama hizo ukumbuke kwamba ana mchezo na wewe pia wa marejeano. Endapo akikufunga alama moja. Sasa kupitia matokeo ya leo upati pressure na wasiwasi kama umempa nafasi ya Simba na yeye kuona kinawezekana. Yanga kapoteza, mimi inawezekana nina nafasi kubwa ya kupata matokeo au kunyanyua ubingwa ndoo.
Mbele ya Yanga ambayo wengi walikuwa wameipa matumaini makubwa kutokana na kuwa na alama nyingi, alama takriban zaidi ya 7 ambazo pengine mtani wako angeshinda michezo yake yote kukufikia.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Simba ni mbovu. Nikwambie tu ukweli, Simba ni mbovu na ni timu ambayo bado haijajipata tuseme. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hata ukiangalia wachezaji wake mmoja mmoja sio sawa na Yanga. Umeona vizuri? Lakini tukizungumzia katika mbio za ubingwa, kila timu inatamani ishike namba moja kuchukua ule ubingwa. Lakini sisi Yanga tuna nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa kwa sababu tunajua kabisa siku tutakapokutana na mai wetu hapa tunapiga tena, kwa sababu safari hii katika miaka ambayo tumepanga tupige nje ndani, mwaka huu tumekusudia Simba tumpige nje ndani, na mtakuja kushuhudia, niwaambie kabisa, mtakuja kushuhudia kitu ambacho katika Tanzania hii hakijawahi kufanyika. Kama alipigwa goli 5 mzunguko wa kwanza, basi kuna uwezekano mkubwa Simba mzunguko wa pili tukampiga goli nyingi kuliko zile 5. Na kama wanaona haya mabango tunawabandika bandika 5-1 kwao ni kitu cha ajabu, basi tutakuja kuwashangaza zaidi na mabango ambayo tutakuja kuyatandika.
Lakini wanakuambia kwamba huwa mara nyingi zidabi za Kariakoo wanapokutana, ukishinda mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili inakuwa ni ngumu sana kwa timu ambayo imeshinda kupata ushindi tena.
Ndio maana
Huoni labda Simba anaweza kajitafakari kwa nini nipigwe 5, lakini pia akiona na nafasi na yeye kutoa ubingwa, huoni anaweza akaja akawakazia wananchi hapa?
nikakwambiaje, kwa Simba hii, yani kama Tanzania haijawahi kushuhudia vitu vya ajabu, kwa Simba hii Yanga inakuja kufanya vitu vya ajabu. Yanga inakuja kuharibu soka la Simba. Yanga inakuja kuwapoteza viongozi wa Simba. Yanga inakuja kuwafanya mashabiki wa Simba wanaenda kulibomoa lile jengo pale. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kama walikasirika zile 5 ambazo tulikuja kuzibandika kwenye mabango, basi tunakuja kupiga zaidi ya hizo. Nikwambie kitu kimoja. Simba mimi hanitii pressure. Hata akiwa tumeachana pointi 1 hanitii pressure kwa sababu ya kikosi chake jinsi ninavyokiona. Leo unaziona tofauti ya pointi ngapi hizo? 4, lakini nakuja kuchukua zake 3 pale. Vizuri, tunakwenda kuzichukua pointi 3 na kuwa na pointi 7. Safari yangu imefanya nini? Imeisha na kwenda kutangaza ubingwa kwake. Shasema vizuri. Kwa hiyo kiufupi nilikwambia kitu kimoja. Nafasi sisi ya kuchukua ubingwa ipo, na pressure sisi ya kwamba sisi kuna mtu atatuzuia tusichukue ubingwa, hicho kitu hakipo. Na mwaka huu ndo tunakuja kufanya jambo la ajabu kwa Simba. Toka nchi hii inaanzishwa, mtakuja kushuhudia magoli mengi sana mzunguko wa pili anapigwa kwa Simba, na hamtoamini, na majengo pale tutaenda kuyavunja.
Simba. Bwana, tumalizie. Kijana aliyekuwa kijana wenu anawafunga bao la pili, anaenda pembeni, anaomba msamaha, anagusa upande wa bega ambao kuna moyo.
Ndio.
Feitoto, ishara ile unadhani Feitoto bado anaipenda Yanga? Kugusa kwamba samahani wananchi, nimewafunga.